Haleluya. Kwa majina naitwa Kuhani Winstone. Ni wakati mwingine wana Mungu tukaweze kujuzana kipi ambacho Mungu ananena nasi kwetu sisi wanadamu wote, kwa sababu Mungu aliweza kutununua kwa mwanawe Yesu Kristo na akatukomboa. Na kitu kikubwa ambacho Mungu anapenda, ambacho aliweza kutupatia, ni Mungu aliweza kunena nasi akatuambia ya kuwa tukaweze kuomba na tukaweze kutafuta na tukaweze kumbishia yeye Mungu wetu aliye juu mbinguni. Ili uyaone maisha yako yanaenda vizuri, ili niyaone maisha yangu yanaenda vizuri, basi ni lazima nikaweze kumuomba Mungu aliyeniumba kwa mfano wake, kwa sura yake, na ndiye Mungu aliyemtoa mwanawe Yesu Kristo kwa ajili ya kunikomboa na kukomboa ulimwengu wote kwa wanadamu wote. Kwa hiyo Mungu wetu aliye juu mbinguni aliweza kutuambia tukaweze kuomba, tukaweze kutafuta na tukaweze kubisha. Hili ni neno ambalo Mungu aliweza kutuachia na tutie bidii kwalo. Haleluya. Ili uone maisha yako yanaenenda vizuri, lazima uombe, utafute na ubishe. Haleluya. Lakini kwetu sisi wanadamu wengi wanaomba, lakini ukiwaleta katika namna ya kutafuta, wengi hawatafuti, wala wengi hawabishi. Haleluya. Kumbuka Mungu anasema ya kuwa hata herufi ya neno lake halitapita wala halitaanguka. Kwa hiyo katika neno hili ni neno ambalo liko na vitu vitatu. Kuna kuomba, kutafuta na kubisha. Kwa hiyo ukiomba bado kuna sehemu mbili, kutafuta na kubisha. Kwa hiyo unatakaniwa uombe alafu utafute kile ambacho umekiomba, alafu na ukiendee kile ambacho umekiomba ili uweze kukipata katika maisha. Lakini wengi wa sisi wanadamu tunaomba Mungu tusaidie, utupe kazi, lakini kutoka kwenda kuitafuta kazi hatufanyi. Lakini kutoka kwenda kwenye yale mageti kupeana makaratasi zetu za kazi hatufanyi. Sasa hapo itakuwa vigumu maombi yako kutimia, kwa sababu bado hujakamilisha vile Mungu alivyonena ya kuwa uombe, utafute na ubishe. Kumbuka ipo katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hivyo ni vitu vitatu. Na kuna wale ambao wanaomba, wanatafuta, lakini wanaogopa kusongea katika mageti ya makampuni. Hiyo pia inaleta shida. Haleluya. Kumbuka Mungu wetu aliye juu mbinguni, pia Mungu anaangalia bidii ya kwake aliyoiweka ndani yako. Mungu anaangalia nguvu zake alizoziweka ndani yako. Ndiposa Mungu anasema kwa jasho lako utakula, na kwa kazi ya mikono yako nitaibariki, na kwa hatua za miguu yako utakapokanyaga ni mahali ambapo Mungu amepaneemesha. Kwa hiyo lazima vitu hivi vitatu mwanadamu awe navyo. Tuombe, tutafute na tubishie Mungu kwa jina la mwana wa Yesu Kristo.